Ulimwengu huu tunaoishi una mambo mengi sana na ya siri yaliyojificha ambayo bado hatuyafahamu. Wanasayansi wanadai uwepo wa kitu kinachoitwa galaxy, ikimaanisha kundi la nyota huko juu angani, lakini pia wanadai kuwa dunia tunayoishi inapatikana kwenye galaxy inayojulikana kama Milky Way Galaxy. Sasa katika ulimwengu huu kuna sehemu za anga za mbali zaidi ambako kwa kawaida binadamu hawezi kufika bila ya kutumia vyombo maalum vya kusafiria vinavyoweza kumfikisha kwenye anga la mbali kama vile rocket ama Apollo 11. Huko yaaminika kuna kitu kinachofahamika kama black hole. Hii ni sehemu ambayo inaaminika kwamba binadamu akiingia hawezi kutoka tena, kwani kuna kani yenye nguvu sana inayomzuia kutoka nje. Dhana ya black hole kwa mara ya kwanza ililetwa na mwanasayansi wa Marekani mwenye asili ya Kiyahudi ambaye alihamia nchini Marekani akitokea Ujerumani, aliyefahamika kama Albert Einstein. Mwaka 1916 Albert Einstein alichapisha kitabu chake cha Theory of Gravity akielezea kuhusu jambo hili. Baadaye mtaalam Karl Schwarzschild akasovu equation ya Albert Einstein aliyoivumbua kuhusiana na black hole, ambayo ilionyesha kuwa ni sehemu ya duara yenye mkusanyiko wa kani ya mvuto yenye nguvu sana ambayo haiwezi kuonekana tokea duniani. Hivyo katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Goodluck Stanford, tutapata kufahamu kuhusiana na black hole. Hivyo jiunge nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini kwanza like video hii ili kunijulisha ni watu wangapi wanapenda video za aina hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kabla ya mambo yote, wacha twende kwenye swali la msingi. Black holes ni nini? Black holes si mashimo kama haya ardhini unayofahamu na wala hayafanani kabisa, bali ni mkusanyiko wa nyota nyingi zilizokufa na kujikusanya pamoja na kutengeneza duara kubwa lenye kani yenye nguvu sana, na kwa pamoja hutawanyika na kuvunjika vunjika kwa upande wake nje. Naelewa haya ni maelezo ya kisayansi kidogo, lakini tutaelewana taratibu. Katika galaksi huko angani kuna black holes nyingi sana zenye ukubwa tofauti tofauti na za aina mbalimbali. Kinachosababisha mashimo haya kuitwa black hole ni kutokana na uwepo wa giza katika maeneo hayo. Hii ni kwa sababu hata mwanga ukikaribia black holes humezwa ndani kutokana na nguvu ya gravity iliyopo katika mashimo hayo. Black holes japokuwa zinaelea angani, lakini zina mipaka yake ambayo huitwa event horizon, ambayo ni sehemu hatari sana kwa sababu kitu chochote kikifika hapo basi hakitarudi nyuma tena. Yaani kwa kifupi, event horizon ni point of no return kutokana na nguvu kubwa ya mvutano iliyopo eneo hilo. Yaani maana yake ukisogelea tu karibu na eneo hilo la event horizon, basi huwezi kurudi nyuma tena, lazima utamezwa kuingia ndani ya black holes. Kuna aina kuu mbili za black holes ambazo ni stellar mass black holes na supermassive black holes. Stellar mass black holes zinakadiriwa kuwa na uzito wa jua mara 20. Kabla ya kuendelea tufahamu haya. Uzito wa jua ni sawasawa na uzito wa dunia mara 333,000 mara milioni 1, na uzito wa dunia yenyewe ni tani 6 trilioni 5.9. Sasa aina ya pili ya black holes ambayo inaitwa supermassive black holes, hii inakadiriwa kuwa na uzito wa jua mara milioni 1. Huu ni uzito mkubwa sana. Tafiti mbalimbali zilizofanywa na mashirika tofauti tofauti ya anga kama vile National Aeronautics and Space Administration, kwa kifupi NASA ya nchini Marekani, zinadai kuwa katika galaksi yetu pekee kuna black holes zinazokadiriwa kuanzia milioni 10 hadi bilioni 1. Lakini katika hizo black holes, kubwa kuliko zote inaitwa Sagittarius A yenye uzito wa jua mara milioni 4. Katika tafiti za wanasayansi zinaonyesha kuwa huko kwenye space ya anga za mbali kuna black holes zenye idadi kubwa mno, lakini black hole kubwa zaidi kuliko zote kati ya hizo zilizogundulika inaitwa Hyperluminous Lyman Alpha Blob yenye uzito wa jua mara bilioni 66. Hii ni sawa na miaka ya mwanga bilioni 12 kutokea duniani. Huu ni umbali mrefu sana inakopatikana hii black hole. Hivi karibuni wanasayansi wamefanikiwa kupiga picha ya karibu zaidi ya black holes kutokea duniani wakitumia telescope maalum zinazoitwa Event Horizon Telescope. Kihistoria, picha ya kwanza kupigwa ikionyesha black holes ilipigwa kutokea galaxy inayoitwa M87. Kiuhalisia, black holes haionekani kutokana na kutokuwepo kwa access ya kitu chochote, kwa sababu hata mwanga wenyewe unamezwa. Kwa hiyo kinachoonekana ni kivuli au vivuli vya black holes na sio black hole yenyewe.
Black holes ni moja kati ya vitu ambavyo vinathibitisha uwepo wa maajabu makubwa na ya kushangaza katika ulimwengu huu. Hata kanuni za kifizikia zimeshindwa kung'amua na kuelewa vitu vinavyomezwa na kuingia ndani ya black holes huwa vinakwenda wapi, na je, kuna nini ndani ya hizo black holes? Asante kwa kutazama video hii. Kama unataka video yoyote kutoka Bongo Fasta, tafadhali ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram unaofahamika kwa jina la Justin Shedi, kisha nitumie ujumbe DM. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Muziki ni moja ya burudani inayopendwa zaidi na ya zamani sana kuwahi kuwepo ulimwenguni. Katika bara la Afrika, muziki ni burudani na biashara kubwa, tena yenye uwekezaji wa kutosha. Si Afrika tu, hata duniani kote. Barani Afrika, muziki kutoka nchini Nigeria umepata umaarufu sana kiasi cha kuvuka mipaka ya bara la Afrika. Na unapotakiwa kuwataja wasanii wapya katika tasnia ya muziki nchini Nigeria, basi huwezi kuacha kumtaja mwanamuziki Asake. Wengi wanamfahamu hivi sasa, kwani wasanii wengi hata nchini Tanzania wamekuwa wakiiga staili yake ya kuimba. Hivyo mtazamaji wangu Hamidu Msiri anataka kufahamu huyu Asake ni nani. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii, lakini kabla ya yote bonyeza like, maana nina uhakika video hii utaipenda. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Hebu tuanze mwanzo kabisa. Asake alizaliwa mnamo tarehe 13 Januari mwaka 1995 huko Lagos nchini Nigeria. Jina lake lililopewa utotoni na wazazi wake ni Ahmed Ololade. Tofauti na tunavyolitaja jina lake la stejini, jina Asake linatamkwa Ashake. Ni jina la mama yake mzazi na aliamua kulitumia jina hilo ili kumpa heshima mzazi wake. Asake alisomea sanaa ya maigizo, yani dramatic arts, katika chuo kikuu cha Obafemi Awolowo kilichopo nchini Nigeria. Ingawa alisomea uigizaji, Asake alikuwa akifanya muziki tangu mwaka 2018. Kazi yake ya muziki ilipata umaarufu nchini Nigeria mwaka 2020 alipotoa wimbo ambao aliufanya freestyle ulioitwa Mr. Money, wimbo ambao aliufanya na producer ambaye ni rafiki yake anayeitwa Magic Sticks. Kutokana na umaarufu wa wimbo huu, alifanikiwa kufanya remix na mwanamuziki kama Zlatan pamoja na Peruzzi. Katika mahojiano na kituo cha Cool FM kilichopo nchini Nigeria, Asake alisikika akisema kuwa hapo mwanzo alimtumia ujumbe Olamide akimwomba amsajili kwenye lebo yake ya muziki, lakini hakujibiwa. Ila baada ya kuachia wimbo wake wa Omo Ope, Olamide alimpigia simu Asake na kumwomba amshirikishe katika wimbo huo, na mapema mnamo Februari mwaka 2022 akamsaini katika lebo yake ya YBNL ya Who Boy No Laptop.